Makosa hayo,
Aha.
naona nitampa zawadi yake.
Eh. Kuna venye my stomach inaleta maissue. So at this naona imekuwa moment. Kuna watu hapa mnataka kuwapiga nini, mnataka ku so mi nataka kuwapea good time mkiwa na mam, nyi mkule, nyi mtaacha.
Mhm. Mm.
Kuna simu nataka kupiga hapa, simu moja mbili, si.
Mm. Oh, mama.
Ah,
Unasikia aje?
Tamam.
Mm.
Nimefurahi Nyathina.
Umefurahi?
Nimefurahi.
Kula.
Sasa vyakula sijawahi kula.
Ndio kula hii.
Sasa hii ndio inaitwaje?
Hii ni grilled chicken na chips.
Mm.
Mm.
Mm. Mtamu.
Mtamu?
Mm.
Huko ushago hakuna.
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Mm.
Na hii sijui labda ni karanga. Mm. Mm. Mama inaitwaje?
Chips.
Mm. Asante mtoto wangu. Mm.
Mm. Sasa mama nikuulize.
Mm.
Dad siku hizi aliacha kusumbua na stori ya wanawake?
Eh, mama. Stori ya wanawake saa hii imepungua, pombe ndio shida.
Mm. Mm.
Anakunywa.
Mm.
Hapo ndio kuna shida kubwa.
Na kina baba Jerry bado wanasumbua na ile story ya shamba.
Hata juzi karibu wakatani na panga hapo.
Na dad.
Mm.
Mm.
Uleta shida, uleta shida sana.
Mm. Na baba Jerry siku hizi ako wapi?
Wewe na randaranda tu.
Mm.
Mm.
Na kina Emma?
Wewe naye pia alitoka kidogo.
Mm.
Mm. Nasikianga siku hizi ako Eldoret huko.
Mm.
Mm.
Well,
Kule anakula njaro kiasi.
bedhi unakumbuka ule mtoto wa sister yako?
Mm.
Ule mwenye nilikwambia tulipatana naye huko Canada.
Mm.
Mm. Juzi nini nikiwa Canada before nikuje huku hiyo Februari.
Mm.
Alikuwa anataka tupatane na yeye.
Mm.
Mm.
Na hamjaonana?
Ah, sasa nilikuja huku mam, so hatujaonana. Nilikuwa nimepanga nikirudi ndo tutaonana.
Ujaribu juu chini raundi ukirudi huko, jaribu muone.
Mm. Alikuwa ameniambia kuna maneno, sijui ni nini anataka kuongelelea.
Mm. Mm.
Mm.
Unajua mkionana mkiwa huko nje ni mzuri.
Mm. Mm.
Mm. Mnajuliana hali.
Na brother yako Olocha ako aje?
Huyo ako tu.
Mm.
Mm.
Nilisikia ati alipata bibi Mchina.
Ah, huyo naye aliomoka.
Mm.
Mm.
Na huko kwenye watu wako na pesa na ni stingy.
Siku hizi maisha yake ilibadilika.
Mm.
Mm. Hawezi nisaidia.
Mm.
Kwa anisaidia aje na unajua mtoto wangu ako majuu?
Juu hadi ule sister yako juzi nimesikia ameenda US.
Ah, hawezi nisaidia.
Ule last born wenyu.
Hata akienda hawezi nisaidia.
Mm.
Kila mtu sahii anashughulika na maisha yake.
Mm.
Mm.
Juu mnaongeanga hata kweli?
Mm.
Juu mimi naonanga family WhatsApp group.
Mm.
Kazi ni kurushiana maneno, hawaongei. Mm.
Aongei, hakuna mazuri pale.
Kila mtu saizi ni maisha yake. Pia mimi acha ni focus na familia yetu.
Mm. Mm.
Mm.
Msahau shughulikie boma yenu saa hii.
Mm.
Sa unajua pale tumebaki tunachekelewa.
Mhm.
Juu ukiangalia hata kule kwetu saa hii wametajirika.
Mm.
Na wakiangalia kwangu, mimi naye ni kama hata sasa sijui wananionanga kama nini.
Mm. Mama usijali.
Mm? Pale saa hii unafaa shughuli. Yule mama Achupa amekuwa akihangaika.
Mm. Mm.
Mm.
Amemsahau. Na venye Chupa ndo ametengeneza na hizo mali zake zote.
Amemsahau kabisa. Hakuna.
Mm.
Hata kusikia mambo ya mama Chupa.
We, ki wanaume mama, wanaume siku hizi wamekuwa wabaya.
Mm. Kazi yao ni unajua mawakili akikuja ndiye anakuanga kibeti. Mm.
Mm. Mm.
Hata hataki kujua.
Mm.
Sitaki kujua mambo ya mama Chupa kabisa.
Mm.
Anahangaika.
Eh?
Mm. No mama napitia saa hii.
Mm.
Mm.
Na by the way, bibi nani mlikosana naye nini? Bibi Onyango. Mbona ako na roho mbaya hivyo mama by the way? Onyango wetu.
Na huyo ndio bibi yake hata akiwa roho mbaya. Hiyo ni bibi ya ndugu yako lazima utamheshimu.
Ndiyo sikatai mama nimemheshimu lakini
Eh. Mm. Mm.
nikiwa huko kwa Onyango nakwambia hata venye ananiangalia.
Mm.
Ah, jalibamba.
Na sasa utafanya nini?
Mm.
Na huyo ndio bibi ya ndugu yako.
Sikatai ni bibi ya ndugu yangu mama but ako na roho mbaya.
Mm. Utampenda tu.
Sina mpenda si eti simpendi.
Ndio unaona nikikwambia hiyo sasa ni kama nataka mchukiane na yeye.
Mm.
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 Na hiyo ndio sitaki.
Mm-mm.
Mm.
Mama si eti simpendi. Shida ni attitude yake unaona?
Wewe mwangalie tu na macho usijali.
Mimi wananishangazanga. But Onyango naye ako na juu. Onyango naye alikuwa anashinda amekuwa mkali. Si ulikuwa unaniambia ati ilifika point hadi Onyango pesa zingine hakutumii kitu. Bibi yake ni aseme rach kabisa.
Wacha hata hana sina. Luore luore nchi wadu.
Ni sawa mama, nimesikia.
Bibi ya ndugu yako. Sasa wewe mwangalie tu. Wewe na chio wadu.
Hope ni enjoy, una enjoy sana.
Ah, niko sawa. Mtoto wangu. Ah, leo nimekula chakula tamu.
Ushaipanda ndege mama?
Bado.
Ushaipanda ndege? Sisi tunaweza toka hapa hadi Kisumu tupande ndege tukienda ushago.
Hata fanya hivyo. Sijapanda?
Ushaipanda? Haya. Wang'adwa ni dhi idhe ndege from hapa to Kisumu.
Nitafurahi.
Ukuwe na picha uende uonyeshe hao mamako wa chama.
Ah, ni hata raundi. Sasa hiyo kibeti umeninunulia. Sasa hata mama niombe. Kadua.
Na kesho kwanza manguo zenye naenda kukubaia. Kali kali.
Kadua.
Kali kali.
Utafika hivi. Mama this kibet.
Unataka kukua ka uishi ka boss, boss yourself.
Mama this viatu. Mama this leso. Ah, hapana.
Ja nyathi ruoth, iwinjo? Ja nyathi ruoth.
Omera. To. Mani wachimi maber. Aba chame gweno, chame rech.
Donge ineno umeanza tu.
Chiemo mamit.
Kokichako ndo umeanza. Ndo umeanza.
Hauna chame chiemo mamit.
Ndo umeanza. Na bado. More to come. More.
Koro apiko gi ng'a dwaro.
Oh, nataka pikipiki.
Ni naweza toa naye mtu kwa soko na hata mimi nikienda soko nibeba.
Nakubeba.
Alafu pia itakuwa inaniletea kidogo kwa siku.
Pikipiki saizi hebu enda uniulizie ni pesa ngapi ama niende kesho tuende tukaangalie ni pesa ngapi.
Tutoka naye huku.
Na huku na nyumbani?
Si tutabaki huko nyumbani.
Sawa. Sijui
Ndio tupatie kwa rahisi.
by the way, juu unajua hapo tutasumbuliwa. Nataka tuende na ndege tukienda nyumbani.
Nikifika Kisumu tuangalie mambo ya pikipiki.
Nataka uniandikie kila kitu mama. Yenye nikienda kwa bank najua ni which kind of amount nataka ku withdraw, unaona? Nilale na hizo plan nikiwa nazo.
Ndio pikipiki wacha kama umeweka kwa boma.
Hizo za usiku zenye umeniambia zote niko nazo. Unajua jana tulilala saa ngapi? Jana tulilala saa ngapi?
Nitafurahi. Nitafurahi sana.
Saizi ni wewe na mtoto. Nataka kumchenjia shule mzuri.
Nitafurahi.
Nataka saizi usikie vizuri. Chama. Wewe ndo
Juu saa hii unaona kitu ikitokea sisi hata mchango hakuna vile tunatoanga mchango. Shida iko. Haina mchango ya familia tunashindwa. Ndio pikipiki ukiweka pale nikileta hata pesa kidogo itanisaidia.
Na mama pia wewe upunguze roho safi.
Ah ah.
Unajua unashinda umelialia na chuni leo hata nikubaie nguo saizi tutapeana. Wewe roho yako ni safi sana.
Mtoto wangu hiyo ni baraka.
Ni baraka ndio batoto wanachukulia advantage.
Ni baraka. Ni baraka.
Sikatai ni baraka batoto wanachukulia advantage.
Hiyo ni baraka nakuletea ni wewe tu.
Juu unaona juzi venye wale marafiki zako wa chama hawakuwa wanajua kenye napitia but umekazana nao unataka niwapatie pesa.
Mtoto wangu wacha tu nikupee baraka.
Niwatolee wapi mama?
Baraka.
Punguza roho safi. Juu unaona saizi venye ulikuwa chini, si ndo alikuwa anakusengenya?
Najua
Ama?
ngoja tu.
Si alikuwa anakusengenya?
Kilicho na mwisho lazima kiwe na mwisho.
Si alikuwa anakusengenya? Punguza roho safi.
Itakuwa na mwisho.
Punguza roho safi. Chunyi odwa bedo maber ahinya ma ok ber. Mimi ukitaka tusikilizane hapo kwa roho safi hapana. Kusaidiana si mbaya but saidiana kaa pia uko sawa.
Yale nimepitia. Si rahisi.
Walikuwa wanakusaidia pia hata hao. Si ni mama mmoja tu ule mama Chupa ulikuwa umeniambia nakupatia vitu.
Patiana tu. Malipo ni baadaye.
Ah ah.
Mungu ndiye atakulipa.
Mom, Saidiana tu but si lenye tu watu wanachukulia advantage.
Malipo ni Mungu anakulipa.
Mungu ndiye analipa sikatai mam, but una overdo.
Usilie. Ukisaidia mtu usilie. Usilie.
Hiyo overdo ma ok ber.
Mna overdo.
Msidia.
So mimi nataka tukimaliza tukukula hapa. Kazi umechoka kama bado unaweza tembea?
Si ulisema unaleta Uber?
Si Uber ndo nakuuliza. Unataka kutembea naweza kupeleka cinema ama umechoka tunaweza enda kwa nyumba direct?
Wewe kwa nyumba hiyo ni mambo ya kesho.
Mambo ya kesho? Sawa. Haina shida. Acha ni nini? Niode Uber. Ama Gidi atatupeleka na gari yake juu unajua Gidi ako na gari.
Ongea tu na yeye. Ndio tuende sasa.
Acha nitamuongelesha nisikie kama kuna gari. Alikuja nayo I think. Baada ya kupatia mtu Uber hiyo, naweza muongezea na kitu kidogo. Si ndio?
Hiyo mambo mengine ni kesho. Sasa kesho uona tu vile utanibaia tena utanunulia kibeti ingine na viatu na viatu.
Vibeti. Vibeti na viatu.
Naenda nywele unitengenezee raundi nikienda nyumbani nione kama nimeng'ara kama mzungu.
Si tunaenda na wewe?
Ay, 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 ay. Ehe. Natumai kila kitu iko sawa. Mmeshiba?
Na mimi niko sawa, nimefurahi.
Hiyo ndio fiti. Sasa daktari kuna time alikuwa amenipigia na nilikuwa nataka tumpigie. Sababu si ulisema hukumpigia.
Mpigie nimuongeleshe by the way.
So wacha nimpigie. Tusikie ako na yapi. But kuna pahali nilisikia akiniambia kuna mtu alipewa zawadi. So wacha tumpigie tusikie hana yapi ya kusema. Hello daktari.
Yes, habari ya kijanangu.
Mzuri mzuri daktari. Kuna time ulinipigia ukaniambia msichana ulikuwa umejaribu kupigia msichana wako ashiki simu.
Nimejaribu kumpigia na ukweli ashiki simu.
Na kuna venye tuliongea nikakwambia nitamtafuta, of which ulikuwa umeniambia unaona bado tutapatana na yeye. So saa hii nilipatana na yeye, so nilikuwa nataka auto brief kidogo. Sababu hata yeye alisema sijui alikuwa ameshikana.
Okay.
Yeah.
Nilikuwa nataka kumuona. Nikiangalia huyo kijana huyo Kevo, kiangalia naona alienda kwa mganga mwingine.
So alitoka kwa nani anaitwa tulikuwa tunamuita Madogi.
Madogi.
Mganga Mandongi.
Sasa huko kwingine alienda kufanya nini daktari?
Alienda nikiangalia naona alienda tena kuendelea na kuharibu mambo yake Adhis. Na kwa makosa hayo naona nitampa zawadi yake.
Unataka kumpea zawadi?
Nataka kumpea zawadi kwa makosa hayo ya kuendelea na kuharibu msichana yangu.
Sasa sijui Adhis mwenyewe ako hapa. Sijui kama anaweza, kama ako na swali ya kuuliza Adhis.
Hello daktari, mambo?
Niko poa msichana wangu.
Pole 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 pole, sikushika simu, sikuwa karibu na simu. Na nilikuwa nimesema nitakupigia baadaye, lakini venye naambiwa kuna maneno mingi zimetokea. Naweza taka tu nisikie kwa masikio yangu ukiniambia we mwenyewe.
Sasa huyo Kevo kutoka kwa mganga Mandongi, mambo kama tulivyofanya mambo Iliendelea mambo nilikuambia hakuna chenye itafanyika.
Uliniambia kuna kenye itanifanyikia.
Like Hakuna kitu itanini, lakini bado huyo kijana bado huyo Kevo anaendelea bado kujaribu.
Mama winje.
Alienda kwa mganga mwingine na kwa makosa hayo niliamua kumpea zawadi yake.
We?
Na before that nataka kupatana na mama yako.
Tuko naye hata hapa. Niko na mama alikuja abruptly, Gidi alimtafuta. So hata tuko naye hapa, tukiongea tuko naye, hata nashtuka sana Kevo ameniendea bado kwa mganga.
Hello, mi niko mbali, mi siko Kenya. Nataka kupatana na mama yako.
Nilikuwa nimepanga tulikuwa tuende ushago weekend, so tutaenda tutakuongoja. Unarudi lini?
Tuseme on Wednesday.
On Wednesday.
Nataka tupatane. Juu kuna mambo nataka tuongee.
Sawa. Juu hadi nilikuwa nimepanga tuende but sasa tutaenda tutakuongoja.
Na leo hii naona Kevo akikupigia simu ati.
So daktari nifanyaje? Nishike ama nisishike?
Nikiangalia kwa kioo yangu mambo yanaendelea mbaya.
Saidi yangu ama saidi ya Kevo? Upande yangu ama ya Kevo?
Kuna pali umesema atapigiwa simu. Anapaswa kushika ama simu yenyewe itakuwa inakuja kwa nia gani?
Hiyo simu
Aha.
hiyo simu Kevo atapigia Aziz. Hiyo simu itakuwa na majaribu mingi. So naona asishike hiyo simu.
Yeah. Wah, so simu ikipigwa asishike.
Asishike.
Aya, kuna kitu ingine yenye unataka kumfahamisha yenye?
Kijanangu.
Yes, nakusikia daktari. Yeah.
So nilikuwa nataka tupatane na mama Aziz on Wednesday ndo tuendelee na tupangishe mambo ikuwe mzuri.
So kuna swali hujanijibu. Hii simu umesema inatoka kutoka kwa Kevo. Ukiangalia ni simu itakuwa ina gani?
Hiyo simu ni ya kujaribu Aziz. Ya kuendelea na kutaka ile pesa yake.
Sasa daktari, umesema unataka kumeet na Mama Adhis. Mama Adhis ako hapa amesikia. Sijui Adhis unaweza salimia daktari kidogo?
Naye.
Nimesema Mama Adhis.
Habari daktari.
Sasa hello?
Habari daktari.
Mzuri.
Mimi ni Mama Adhis. Nimefurahi, nimesikia unataka kusaidia msichana wangu.
Hebu nataka unipe dakika 5 ndo niangalie hiyo mambo kwanza.
Okay, sawa daktari. Aya. Wa Adhis. Umesikia kuna maji mambo, mambos.
Mimi hata nimeshindwa huyu Kevo anataka nini kwa life yangu. Nimemwacha na bado hataki kuachika.
Umesikia daktari amesema after kutoka kwa madongi kuna mganga mwingine ameenda kwake.
Mama, sasa umeona venye huyu kijana alikuwa anamtumia pesa mingi sana, anaona like privilege imeenda.
Na usipochunga naona huyu kijana ataku Mambo yake si mzuri.
Wah, so
Ni mtu wa madawa.
Mi naweza request tukingojea daktari atupigie, tuchill kidogo kwanza, alafu tuone vile mambo itakuwa, sababu daktari amesema anatupigia, alafu tutajua what next.